Lakini si utakuwa umeharibu ladha sasa, maana itakuwa maziwa, maji maji, majani itakaa imetoshea, si ni kweli? So tutaacha ikae hivyo hivyo, tufanye nini? Wangapi wameshawahi pika nyama ya kuku?
Kupika.
Umepika nyama ya kuku, alafu wakati umekaanga vizuri, alafu shida wageni wakakuja wengi, na ulikuwa umeweka supu kadogo, alafu unaenda inakulazimu ufanye nini?
Udilute.
Uongeze maji. Ukinywa inakaaje? I taste poa, si ni kweli? Unakuwa umeharibu. Haleluya. So wakati tumeungana na Kristo, huwezi ukaongeza, huwezi ukapunguza, tuko pale. Haleluya. So ndoa ambayo Biblia inazungumzia, ndoa ambayo kifo hakiwezi kikatutenga nayo, ni ndoa kati yetu na Mungu. Haleluya. So sisi ni hekalu la Mungu na Roho Mtakatifu anakaa ndani yetu milele. Haleluya. So mtu akikwambia yeye anaenda mbinguni, mwambie mimi tayari nimeshafika mbinguni kwa sababu nilizaliwa mbinguni. Haleluya. Niwauliza swali, wangapi wanaenda Kenya? Hamuna hata mmoja.
Tuko Kenya.
Mlizaliwa wapi? Sasa mwendi Kenya. So mtu akikwambia anaenda mbinguni, mwambie mbinguni nilizaliwa humo, mimi ni mwenyeji. So siendi mbinguni. Hatuna safari ya kwenda. Tuko hapa mbinguni. Haleluya. Najua kuna mafundisho mengine tukikufundisha polepole itaingia. Nakwambia ona, tuko hapa. Tutakufa tusikwe hapa. Tutafufuka hapa. Haleluya. Kwani tutafufukiwa mbinguni? Huko juu mawinguni. Tukifufuliwa ni wapi? Hapa hapa. Hapa hapa. Na tutakaa wapi? Hapa hapa. Katika ulimwengu wa roho. Haleluya. Ulimwengu usioonekana. Kuna ulimwengu unaoonekana, ulimwengu usioonekana. Kuna maisha mengine baada ya haya maisha. Ukisha kufa kutoka kwenye mwili huu, kama ulichakua vizuri, ukakaa ndani ya Kristo ukiwa duniani, ukifa umo ndani ya Kristo katika ulimwengu mpya. Haleluya. Katika ulimwengu wa roho. So utaishi na Baba. Baba aendelea kukufunza, kufundisha vizuri ile habari za injili yake vile ilivyo. Haleluya. Injili itaendelea tu. Injili inaitwa ya milele. Haleluya. I call me by the way. Si unajua kuna watu watakufa wakati waliokoka hawajawahi fundishwa kweli. So wanafaa tuwe inform. Haleluya. Unafaa ujulishwe hisi kweli. Haleluya. So anasema, tukimalizia anasema, hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu. Verse 17. Lakini yeye aliyeungwa na Bwana ni roho moja naye. Haleluya. Ona dada. Hello. Tuliungwa na nani?
Liungwa na Bwana.
Namba 17 anasema lakini yeye aliyeungwa na Bwana ni roho moja naye. Amesema aliyeungwa na nani?
Na Bwana.
Ni roho moja.
Naye.
Hicho ndio Paulo ameambia Waefeso kwamba akatufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho, katika Kristo. So tuliunganika, ni siku gani tuliunganika na Bwana? Katika mauti, katika ufufuo wake. Haleluya. So tuliunganika tukakuwa kitu kimoja. So alipofufuka tulifufuka pamoja naye tukiwa viumbe vipya. So unajua hata Yesu alizaliwa mara ya pili katika ufufuo wake. Yeah. Yeye anaitwa mzaliwa wa kwanza kati ya ndugu wengi ama katika wafu. Yeye ndio wa kwanza kufufuka. Alafu sisi tumechukua mfano wake. Sasa wewe katika roho unafanana na Yesu, sura na mfano wake. So unafanana na Mungu, si nje. Huku nje nilikwambia kuna watu wana sura zinatisha. Wewe kama uonange mimi nitawatafuteni tu mtu mmoja, nikikutana na mtu ana sura ya kutisha nakwambia tu muangalie huyu unamuonaje. Wakati tunaambia wewe hii sura naye inatisha by the way. Nakwambia hiyo ndio huwa nasema. Lakini hapa nikiangalia watu wote wana sura nzuri. Hii inapendeza tu. Kuna mtu ana sura mbaya, lakini kuna watu wana sura ya ajabu.
Especially yangu.
Inatisha.
Inakaa mbaya sana.
Ai.
Wangapi wameshawahi kasirika wakajiangalia kwa kioo?
Wewe unakasirika bwana.
Ukijiangalia kwa kioo wakati umekasirika unakaaje?
Sura ingine mbaya.
Hata unajichukia.
Eh.
So kumbe kuna watu wana sura mbaya. Unajua kuna watu wana sura mbaya tu na hawajakasirika. Au kwangi wamekasirika au wanakaa hivyo. So ona, sisi tunafanana na Mungu katika ufufuo wake. So katika ni roho. Sisi roho zetu, tunajua mtu si mwili. Narudia, mtu si nini? Mwili. Mtu ni roho, nafsi na mwili. Ukipungukiwa kimoja, wewe hatukuiti mtu. Si ukifa tunakuita marehemu, marehemu sijui, hatukuiti mtu.
Marehemu. Hayati.
Hayati. Sasa wewe ni roho, nafsi na mwili. Sasa roho ndio ilisaliwa mara ya pili, na hiyo roho ndio inafanana, imechukua mfano wa Mungu na sura yake. Haleluya.
Hallelujah.
Sasa ona, kama vile Mungu alivyo, hivyo ndio wewe ulivyo katika ulimwengu huu kwa jinsi ya roho. Haleluya.
Amen.
Nimewaambia hivi, hii sura nikipata mama yako na baba yako, hii sura ndaiona, umechukua ya mama kidogo, umechukua ya baba kidogo. Angalia masikio yako inafanana na ya nani? Umeshaipima masikio yako inafanana na ya nani? Sema tu kweli. Hujaiangalia? Wa. Wewe. Urefu wako na umechukua wa nani? Wote ni warefu, umechukua yote. Nani mwingine nitaangalia? Kuna watu ona wenye wamezaa watoto hapa. Tukileta mtoto wa mtu mmoja hapa kwenye tuko hapa, tukaangalia utasikia huyu mtoto ni wako. Utasema si ni kweli? Hapo tusiongelee hapo. So kwenye nje tunafanana na wanadamu. Haleluya.
Yeah.
Tumechukua mifano ya sura na mifano za wanadamu wa kawaida ambao wanakufa.
Aha.
Lakini kwa jinsi ya roho tumechukua sura na mfano wa nani?
Wa Mungu.
Wa Mungu. Haleluya.
Hallelujah.
Sasa anasema lakini aliyeumbwa na Bwana ni roho moja moja naye. So alafu anasema ikimbieni zinaa, kila dhambi aitendayo mwanadamu ni nje ya mwili wake, ila yeye afanyaye zinaa hutenda dhambi juu ya mwili wake mwenyewe. Au hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu? Inasisitiza mwili wenu ni nini?
Hekalu.
Au hamjui ya kuwa mwili wenu ni nini? Ni hekalu la Roho Mtakatifu ambaye anafanya nini? Aliye ndani yenu. So Roho Mtakatifu yuko wapi?
Uko ndani yetu.
Hiyo haikanushiki, sawa? Alafu anasema mliyepewa na Mungu. So tulipewa Roho Mtakatifu na nani?
Na Mungu.
Ni wakati gani Mungu alitoa Roho Mtakatifu?
Wakati nilipoamini
Nilipoamini katika ufufuo wa nani? Wa Yesu Kristo.
kwa Kristo.
Haleluya.
Hallelujah.
Alafu anasema wala ninyi si mali yenu, wala nyinyi si mali yenu.
Wenyewe. Wenyewe.
So wewe umeshanunuliwa, ni mali ya mwingine. Niwaulize, si bibi na bwana, bwana akipeleka mahari huwa anasemaje?
Huyu ni wangu.
Lakini hizi ndoa za mwili, by the way, ndoa za mwili zina mambo mengi tu. Hata mahari upeleke, by the way, unajua unaona kitambo. Kitambo ilikuwa hivi. Ukitaka kujua mimi ni wa mtu wa kitambo sana. Na miaka mingi. Kitambo ilikuwa hivi, ukioa bibi ukapeleka mahari. Alafu bibi akaleta mchezo, mkakosana. Ulikuwa unaenda tu unachukua watu mnaenda moja kwa moja. Na hiyo haipingwi, haikuwa inapingwa. Si bibi ameleta mkichwa. Maybe amepata mwingine, maybe amefanya nini na nini, hiyo mambo naelewa. Unaenda kwa kukaa. Unaenda unafungua ng'ombe zako pole pole.
Jaribu sahi.
Si ndio nakwambia mambo, nimekwambia kitambo. Saa hii jaribu, najua utakatwa. Watakuita mwizi. Lakini nawaambia fact, ukweli. Ukweli ilikuwa hivyo. Kitambo ilikuwa ukioa bibi alafu bibi ameleta mchezo ameenda, naenda unafungua ng'ombe zako unarudisha kwenu pole pole. Naambia bibi si alikataa, nilikataa, acha kae. So nipeni ng'ombe zangu. Lakini siku hizi mambo iliharibika.
Siku hizi bwana ukipeana zimepotea tu chini ya maji yani.
Chapwa vizuri sana, kuchapwa.
So siku hizi by the way, hizi ndoa za mwili ni ajabu ajabu.
Ukishikwa kuweka ndani.
Hata nikisema nimepeana mahali kwenu, sasa wewe umekuwa mali yangu, unaweza fika tu mahali tukakosana pia ukaenda kuwa mali ya mwingine.
Alafu tena unalipa.
Si ni hivyo? Hizi ndoa za mwilini, unajua ndoa ya mbingu, ndoa ya Mungu na mtu ndio ndoa ambayo haiwezi achika. Lakini tukija kwa ndoa za mwilini zina tofauti kubwa. Nasema hivi, hata kama ulioa, ulipeana mahari ya milioni ngapi? Ukasema huyu bibi nimemnunua kabisa ni wangu. Nakwambia akishindwa na tabia yako, ndugu, ataenda. Sasa swali linabaki, ulisema umenunua ni mali yako, sasa ameenda wapi? Maana mali yako natembeanga nayo hapa kwa mali yako mwenyewe nailinda, lakini sasa ameenda, utamtoa wapi? Alafu babaka anakuambia ndugu, jaribu kanyake hapa. Utajua hujui. By the way, siku hizi mambo iliharibika. Wacha tuseme tu kweli, mambo iliharibika.
Saizi ukipeana mahari ni kwa ajili ya watoto. Huwezi kwenda kudaisha, utaambiwa watoto. Ah.
Kwanza kama niko na tano na umepeana mbili, ukikujia watoto unapeana, unaongeza ndio nikupe watoto.
Ng'ombe ngapi?
Sasa unajua kila mtoto ina depend, mtoto msichana kwa Kiluka inafaa atolewe na ng'ombe tatu msichana na mbuzi. Sasa kama niko na wasichana watatu, hiyo ni ng'ombe mingi sana.
Lakini saa hii ni ngumu.
Na mimi venye niko
Haya, tutabadilisha.
Sai ni ngumu. True, kijana anasema ukweli, sai ni ngumu.
mimi niko nazo mingi, niko nazo mingi sana.
Lakini watakuwa wamekusaidia sana.
Maji. Tunakuangalia wakati unaenda kupata mchumba. Utapeleka ngapi? Mbuzi.
Tutaongea, tutaongea.
Joshua ulipeleka. Nasema hivi, mambo iliharibikanga humu mtaani.
New generation.
Hii ni new generation kabisa. Basi kweli ndio tunamaliza. Na anasema maana mlinunuliwa kwa thamani. Haleluya.
Amen.
So muamini amefanya nini?
Amenunuliwa.
Amenunuliwa kwa thamani. Sasa basi mtukuzeni Mungu katika miili yenu. So sisi tumenunuliwa kwa damu ya Yesu. Haleluya.
Amen.
Nikisema kwa damu ya Yesu manake tumenunuliwa. Yesu alitoa maisha yake kutununua. Yesu alitoa uhai wake kutununua sisi. So ametununua milele.
Mm-hmm.
Narudia hivi. Kama uko hapa na ulishaingia kwenye wokovu, hakuna kia ya rivers. Hata mimi nikusikia unasema Yesu ni mjinga sana, hata afadhali niende jehanamu. Vitu gani hivi mnatuambia? Nakwambia unafanya tu kazi bure. Hata kama utakataa kumtumikia Mungu, ile siku utafunga macho tu, unajikuta umo ndani ya Kristo na ulikuwa unamkataa duniani. Haleluya.
Amen.
Hii ndoa hakuna siku utaachika. Na mbona Yesu hawezi akakuacha na wewe huwezi ukamwacha.
Bahati mbaya hiyo sasa.
Hiyo ndio pati mbaya ama pati nzuri. Nasema hivi, kama ulishaingia kwa Yesu, alafu unasema huko Yesu nilikuwa nafikiria kuna raha lakini sijaona raha. Nimekataa, nimetoka ndani ya Yesu. Unafanya unajisumbua, maana huwezi. Hivi ni vitu vya rohoni, si vya mwilini kama hizi ndoa zetu. Hizi ndoa zetu nasema nilikuwa nimebahatisha tu, kumbe nilikuwa nimeangukia wrong number. Pika kakuu tania mbele. Lakini kwa Yesu hakuna pika kakuu. Haleluya. Unakaa umo umo. Kama unateseka ni umo, ukose kazi ni umo, ukonjeke ni umo, utende dhambi ni umo, uondoke. Yaani kama kuna nyumba uliingia, ulifanya vizuri ukaingia ukatekwa nyara, ndani ya Yesu huwezi toka. Hata uniambie sasa pastor bwana, nilikuwa nafikiria kwa Yesu bwana kuna raha, wacha nirudi kula raha duniani. Wenda tu kula raha, nitakwambia nenda kula raha, lakini humo uondoki. Haya ni mambo ya rohoni, yamekuwa sealed. Tunaona wokovu ni mzuri. Kijana, wokovu ni mzuri. Si kitu unaingia na kutoka. Ukiingia umeingia mara moja. Huwezi toka.
Sio baya.
Tunaona ni vizuri.
Kirudi huko atakuwa tupa tupa. Utakuja matunda imeenda.
Wimbo wa tupa tupa una confuse watu by the way. Hizo ndio baadhi ya nyimbo nasema zinatutisha sana. Maana ukisikia nyimbo ya tupa tupa inazungumza vile huwa inasema shetani alikuwaje?
Very handsome and very beautiful.
Haya, yeye anasema shetani ni very handsome and alafu kuna kamera, kuna vitu sana Kinigeria zinaonyesha shetani anakaaje.
Very beautiful.
Kuna mapema.
Bwana mapembe.
Kuna pembe na mkia.
So mlimuona shetani wapi na pembe na mkia?
Hiyo ndio huwa nauliza.
Imagination.
Unaulizanga hivyo, walimuona shetani wapi?
Ushai nipatie jibu.
Maana shetani is a spirit.
Au ukiwa
Afadhali Yesu alionekana, lakini shetani hajaonekana. Anakaa tu ndani ya watu kama roho. Na anafanya kazi ndani ya watu. Leo hii unachorewa, for example, saa hii nikinunua nguo ya mapembe hapa na mkia mmoja umekaa hivi na pembe na meno imetoka nje, utaniambia pastor, umevaa nguo ya shetani. Nani alikuambia ni ya shetani? Maana waliotengeneza ni wanadamu. Je, nimevaa ya shetani kwa nini? Juu ya picha. So wewe, nani alikuambia Yesu alikuwa handsome? Nani? So ukisoma Isaya anasema Yesu hakuwa na umbo nzuri.
hakuwa anatamanika.
Yesu hakutamanika na watu. Hata walipokuwa wanamuona walimtemea mate. So Yesu hakuwa handsome vile unafikiria.
Maana hatuoni akisumbuliwa sana.
Yeah. Umeona vijana wasichana hawakumsumbua by the way. Ni kama
Alikuwa ugly. Alikuwa ugly.
kwani hawakuweko? Si mademu walikuweko wakati ule. Hakuna mahali tunanukuliwa kwamba kuna mademu walikuwa na msunguko. By the way, Matthew, kaa chonjo, watakusunguka. Kijana handsome unakuta tusichana ni kama inzi. Kama inzi. Unaona vile mwanasiasa huwa anafuatwa na watu. Mwanasiasa imagine. Ukiwa kijana wewe ufuate wapi?
Hmm? Hata wakiangalia hizi macho wenyewe wanatoka.
Wasichana. Hizi hapa zinatisha. Akikuona wanakula kona.
Lakini sasa nimekuja kwa Yesu.
Ai! But atang'ara huyu. Utang'ara by the way, utakuwa handsome.
Ashaanza.
Very good kabisa hiyo.
Ashaanza. Ashaanza huyo. Sura ishabadilika tayari.
Lakini by the way imeanza kukuja.
Ishaanza kukuja.
Maana tangu ile siku ilitokea nyumbani ulikuwa unatisha by the way. Nilikaa na wewe lakini ulikuwa unanitisha.
Nikikuangalia unatani huyu atanitoa roho.
Huyu jamaa by the way akitoka nyumbani, alitoka nyumbani na pikipiki huyu. Sasa alikuwa anasema nimetoka nyumbani tu, alafu tunamuuliza, so ulikuwa unaingia ingia na kupepa watu, he. Lakini namwangalia kichwa mpaka kwa miguu. Nasema, we, jamaa anatisha, anatisha. Na umeshaikaa na mtu mpaka unasema huyu jamaa anaweza kukunyonga huyu. Alafu ile siku nakuja kumuona, naanza kuuliza huyu kijana nilikuona wapi? Nilikuona mahali wewe. Wacha. By the way, utang'ara.
Amen.
Watu wengine by the way tulikuwa tumeseeka, mimi nilikuwa nakunywa. Nikuonyesha picha zangu za awali. Nilikuwa nimeseeka by the way. Hata singetamanika. We, sasa natamanika by the way.
Lakini usitamanike ukachukuliwa bwana.
Nisiendelee kupita hapo. Acha nisiongee sana hapo. Ukiwa ndani ya Yesu unarudi young.
Mhm.
Unarudi kijana. Mimi niliambia watu by the way, mimi siseeki saa hii.
Na bado.
Mimi nakoseeka siseeki saa hii. Hiyo nimekataa kabisa. Najua uzee huko lakini si kwa sasa hivi.
Kufika 60 bado.
Nitaendelea tu nitakaa tu hivi hivi. Nitakaa nafika niko na 39 naelekea 40. Naelekea 40 years. Naenda kufululiza miaka 10 kufika 50.
Niko chuma tu hivi na kuangalia hivi. Hata
Pia hata zimejificha kwa magoti.
sasa kama huyu atazeeka lini?
Hawezi kuzeeka huyu.
Lakini wacha turudi sasa tukunywa pombe tuingie kwa dunia. Wiki tu moja mtu akikuangalia anasema kai ni wewe. By the way, wakati ambapo mtu ameokoka, hata ukikutana na watu, kama utakuwa serious ndugu yangu, ukiwa tu serious utakuja kushuhudia siku moja. Watu wenyewe watakwambia na umepatilika. Siku hizi umerudi kijana.
Umelala wapi tuonyeshe?
Baadaye ulikuwa unakaa mzee kabisa.
Ati tuibie siri ya maisha.
Eh?
Tuibie siri ya maisha.
Ukikaa ndani ya Yesu.
Hii.
By the way, ukikaa ndani ya Yesu unakuwa ni chuma. Hapa angalia huko. Jamaa wasee. Chuma, haleluya.
Amen.
Tutakaa tu, tutakaa miaka by the way. Wacha tusukume miaka. Mimi ni ombi langu hivi. Nisukume miaka, nikishachoka kukaa duniani. Naambia watu, naambia nafikiria tumekaa na nyinyi duniani vya tosha sana. So
Hawezi
naomba kwenda kuungana na Baba pamoja. Nafikiria hii inakaa sawa. So nikishasema hivyo, kuna wakati maybe either by the way, mimi mwenyewe naweza nikatabiri vile nitakufa. Nikitaka kuondoka naweza amua kwenda kwenye ndoto tu, kwenye usingizi. Wakati nitalala mimi niendelee hivyo. Haya maneno yana nguvu. Sitaki kufa kifo kibaya kile cha ujinga ujinga kile. Kama ni tu lakini sijaamua saa hii, sikufi saa hii, bado nakaa. Lakini wakati nitafika mahali nitaka kuondoka, nafikiri itakuwa vizuri kama nitalala tu alafu asubuhi nisiamke.
Ukiona umelala tu unakosa kuamka utakuwa umefika 107.
Mhm.
Hiyo nafikiria nitaacha watu vizuri, watafurahia.
Shosho yangu ako na hiyo na anaongea. Hata nikimpigia simu tunaongea vizuri kabisa.
Miaka nitasukuma, lakini nitaangalia, nitakuwa naangalia vile natembea humu duniani.
Ako na 107.
Nikiona sitaki nifikishe miaka mingi, niseke viwango vya kwanza kusumbua watu.
Sumbue watu. Si ndio?
Mpaka unarudi unakuwa mtoto.
Tena unakuwa laana. Ndoto ya mtu anasema.
Alafu unaanza kufungwa taifa bwana.
Umekataa kwenda, umekataa kupumzika.
Yaani sasa unatesa watoto wako, wakupanguse ile pupu, upelekwe choo, upelekwe nje, kila kitu, ulishwe.
Saa hiyo
Asi afadhali tu jisalamishe badala ya kutesa tesa watu hapa na kusumbua sumbua watu. So unaona angalia na watakatifu kwenye Biblia, hatunukuliwi mtakatifu kakua kusumbua sumbua watu.
Kama
Musa
Musa alikuwa mzee lakini alikufa na miaka
sijui ilikuwa
karibu 122, 121 ama 122, kitu kama hicho.
sema kila kitu yake ilikuwa sawa,
Na wanasema kila kitu walikuwa strong.
macho ilikuwa na nguvu.
Wacha niwaambie, kuishi duniani si Mungu anaamua, wewe ndio utaamua kuishi miaka mingi. So ukisikia nikisema nitaishi, najua chenye nasema. Unajua mimi najua watu wametanganywa wakaambiwa Mungu alipunguza miaka, alafu wanakuambia ukifikisha 80 ndio bonus. Mungu hajawahi punguza miaka. Watu kwenye Biblia kuna watu waliishi 960, 960,
Ilikuwa 67.
67 ama 69.
But inaaminika mtu mwenye aliishi miaka mingi ilikuwa Adamu, kwa sababu ile wakati Adamu aliumbwa akiwa kwa shamba Edeni, aliishi muda mrefu, lakini miaka yake haijawahi hesabiwa.
Sasa aliishi miaka mingi zaidi.
So
Lakini wale wamenukuliwa kwa una miaka 900.
mwenye.
Na sasa hiyo ukifikisha, by the way, kuna watu sasa wa 50 bana wameisha, wamechapa 50. Sasa
Usiende ushago kuta watu wa rika yako uone.
enda tu shako angalia, by the way, watu wa rika yako utakimbia mbio. Sasa akifikisha 50 atakuwa aje watu?
sana mpaka saa.
Na kama Yesu alipunguza, Mungu alipunguza miaka ikakuwa 70. Kwa nini mtu anakufa kabla afikishe hiyo 70?
Na kwa nini wengine wanapitisha 70?
Na wengine wakapitisha.
Maana mimi najua watu wanatanganywa ati hakuna kitu kinaitwa bonus.
Wewe ndio utaamua, ndio unaona maisha ya duniani, maisha haya tunaishi, wewe ndio unatunza maisha yako. Maana ukiishi kiolela holela ati Mungu ananilinda, utakufa mapema. Kuna siku Mungu atakukataza usienda kunywa pombe. Wewe ishi tu kiolela holela tu vile unati ra jipe mwenyewe, utakufa tu mapema. Huwezi ishi miaka mingi.
Niliuliza mtu, unajua by the way watu hawajajua kukula raha. Unajua unaweza kula raha bila kuwa na wanawake, bila kuwa na pombe, lakini ukiwa kwa raha.
Yeah.
Maana raha ni ya tofauti.
Ukweli. So ishi kujitunza mwenyewe. For example, nakuta baridi iko. Baridi iko kabisa. Wewe na vest. Umevaa vest unatembea na kifua mbele tu. Sasa kuna raha kujiumiza. Baridi wewe. Natanganya.
Ah, ni uongo, ni ukweli.
Hakuna wanaume, hakuna kujiita ati mimi ni mwanamke bomba, ati una vest kwa baridi. Mimi nakaa tu na kuangalia wewe chichoche chini, utakaa tu. Utapikwa chini tu na hiyo baridi. Hakunanga vitu vingine vya kujiita mwanaume. Jilinde, jitunze, kula vizuri, kula zoezi, pika kajimu.
Yaani kuwa mwanamke. Kama kutembea na vesti kwa baridi ndio itafanya nikuwe mwanamke, acha nikae mwanamke.
Yeah. By the way, kuna watu wanajiachilia, baridi inaingia. Baridi inaingia. Unaambiwa hii kitu kina sumu, wewe unakula. Utaishi miaka kidogo sana. Shida mwenyewe. Shida mwenyewe. Kula vizuri. Kama unaona hela kama uko nazo, kula vizuri. By the way, nasema hivi, kama tu hela tunapatikana patikana, dada, jienjoy.
Enjoy. Eh.
Kula vizuri.
Ite raha.
Jenga mwili.
Karibu jina.
Karibu gym.
Hapo huwezi kwa jina
Tengeneza, kula balanced diet. Wewe, neno la Mungu alinenepeshi miili. Neno la Mungu ni roho, linapika roho.
Chakula. Ehe.
Mwili huu
Chakula.
chakula.
Haijengwi na mbao.
Ndio unaona sasa hii dada anatengeneza chai yenye anatengeneza ni ile ya kutoa na kijiti. Ni ile nzito. Ala,
Ya toothpick.
kama kiko jipalilie.
Mhm.
Mimi nataka tu kujipalilia. Kama kiko acha ni kuna wakati kinakosekana mpaka umeshaikosa mpaka ukajiuliza, si mtu anipeko tu hiyo chakula nilikuwa nakikata. Kama kiko, by the way, eat well. Hallelujah.
Amen.
Kula vizuri, kula kazoezi, nafanya na zoezi kidogo. Si ni kweli? Unajua zoezi ni nyingi. Hata unaweza weka ngoma kwa nyumba alafu unacheza. Si ni kama vile tumechezeshwa hapa siku hizi, by the way, mnisaidie by the way, ni kama naendelea kuwa mzito bwana. Kwa huyu ndiye alikuwa ananiambia niruke ama nani?
Punguza kula.
Huyu wewe. Watu wanaruka hapo, najaribu kufanya hivi miguu itoke chini. Najaribu kufanya itoke, au mwingine ananiambia ruka bwana.
Punguza kukula.
Alafu ndugu bwana anatuumiza bwana. Anasema tufanye hivi bwana. By the way, hiyo ni zoezi kivyake, si ni kweli?
Mm.
Kuna watu wengine wakisharuka ruka hivyo wakati atalala hata kuamka atakuta huko kumeshikana kwa sababu huwa hatembei, hakimbii. Kula maji, kula vizuri, chapa zoezi. Wakati mwingine unatembea mwendo mrefu. Hata mimi mnisaidie, nitaanza kutembea bye. Nimechoka hata kupanda stairs, nimeanza kuchoka by the way. Joshua kimeumana. Napanga kwenda, nitabidi niendange chimu kidogo.
Oh.
Anza kula chimu kidogo. Shida nao ukikula chimu unakuwa hivi sana. Tumemalizia hapo. Kristo ametubariki sana.